PAA leaders cautioned residents against voting for Rutunda party aspirants and Raila's ODM in Kilifi County. The leaders likened the two parties to colonial parties from other regions, unlike PAA, which originates from the coast region. While defending his candidature as Kilifi County's next governor, George Kithi told Rabai residents that he will set aside 800 million shillings to establish a coconut industry.
Ndio maana tuko na miti yetu ya minazi ya katika vilele, lakini hakuna anayetusaidia. Nasemaje? Tusipigie kura chama cha UDA. Tusipigie kura chama cha UDA, tunataka tupigie chama chetu cha Pwani, chama chetu cha Paa, ili kesho yale maendeleo tuyalete hapa mashinani. Tunataka ile sauti ambayo tumeikosa miaka mingi, safari hii tuitaka. Mtu anaposema hii Pwani ni bedroom yake, hajakutukana wewe. Chama kitakachopigiwa kura ni chama gani? Chama ni chama gani? Tena si kwa tafadhali, yani hatupigii UDA wala hatutapigia nini ODM.
Nimewaelezea vile viwanda vyetu, mkorosho ulikufa, Kenya Oil Refinery ilikufa, ule mtambo wa Bixo ulikufa, mtambo wa maziwa pale dairy ya Mariakani ulikufa, Kenya Meat Commission mtambo wa nyama ulikufa, utalii ulikufa, hatuna ajira tena, ndio wazazi wetu hawana pesa. Mkorosho ungekuwa hapo kwa tuwakota korosho tuwapeleka watoto shule. Nataka kuwafahamisha hivi, mimi George Kithi nitachukua kima cha milioni 600 nifufue ule mtambo wa korosho pale Kilifi.
Tumekuwa na uongozi wa machungwa, ni kweli si kweli? Lakini wananchi wa Ruruma mmehangaika, wamama hakuna maji, ni kweli si kweli? Basari imetolewa kwa ubaguzi, ni kweli si kweli? Watoto wetu mpaka leo hawajaenda shule, ni kweli si kweli?